Naam, karibu sana katika Big Star TV. Naitwa Given Kitunda. Leo kamera yetu ya Big Star TV imeangazia kwenye kata ya Sinde ambako kuna malalamiko mengi juu ya barabara hii unayoiona inayojulikana kwa jina la Mkapa Road. Tumeongea na baadhi ya wananchi wakitoa kero zao kuhusiana na hii barabara kwamba ni mbovu. Kwa tuwasikilize walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Kelvin Florian, ni mkazi wa hii kata ya Sinde, mtaa wa Kagwina. Kwa barabara hii kiukweli kero napata nyingi sana. Kwa kero hii barabara kero zinapatikana nyingi nyingi nyingi, ikiwepo na ajali pia zinatokea kisa barabara hii. Ina maana changamoto za barabara hii ndo kama hivi unavyoona. Ina maana ikijua kutengenezwa, kikiwa nafanywa marekebisho, hawafanyi marekebisho ambayo yatadumu kwa muda mrefu. Yanafanywa marekebisho mafupi mafupi sana ambayo yanakuja naleta kero tu. Kama tukiangalia mitaa hii hapa, hapa ni eneo la tuta. Eneo la tuta ambapo tayari pakishatengenezwa, pakitengenezwa dimbwi ni hatari kwa madereva wa barabara wanaoitumia hii barabara. Na hii barabara kiukweli inatumiwa na watu wengi. Kwanza niweze nikuseme ndo barabara ya mkoa wetu, ndo hii hapa. Tukiachana na ile kule, hii ndo barabara ya mkoa. Hasa kama barabara ya mkoa inakuwa hivi, hapana, inakuwa sio sawa kabisa. Watu angalie, yani waangalie kwa upande mwingine wanatusaidieje kupitia barabara hii. Hatua zipo zilizochukuliwa kama wananchi, hatua zipo zilizochukuliwa, ila sema tu niseme sijui nisemaje hapo, niseme utimizaji ndo hakuna, japo watakuja mpaka utaona mpaka wanakuja wenyewe, watapima, wataangalia, ila hatuoni wanatusaidia vipi.
Unanikumbusha siku ile uliingia ulingoni na Tony Rashid.
Kuja kupima kuangalia, hiyo sio msaada huo, ila ni bado tu nani wanakuwa kama wanataka kutupa moyo, ila hatuoni marekebisho yoyote.
Kazi wa Kagwina ndio huu mtaa sasa wa Kagwina. Unaona? Baba ndugu yangu, kama unavyoiona hii barabara ni changamoto. Umesikia? Na hii barabara ina mambo mengi, ajali hapa, kila kitu. Ukimtuma mtoto labda umemtoa huko avuke huku, akikaa dakika 5 hajarudi, unajua tu tayari pale inabidi uje hapa. Maana hii barabara ni kama nyavu tu ya Itende, ndio unamkuta mtu kapigwa hapa. Umeona? Yaani hapa ni kama unavyoona, kama hii ofisi ina maana kama gari itatoka huko ije itue mzigo hapa na gari zingine, ndio kama unavyoona sauri zikichepuka huko sisi yapita hapa. Huoni kwa ina umuhimu hii biashara hii barabara? Ndio ishughulikiwe hii barabara. Itengenezwe au sio?
Kwa majina naitwa David Ezon Mwakyusa almaarufu kama Mpalestina. Kiukweli changamoto za hii barabara yetu ziko nyingi. Kwa mfano, unaweza ukawa unakwepa mabampu ila unakutana na gari mbele unagongana nalo, lakini pia klachi naua sana klachi kwa ruti ya Meta. Kwa hiyo tungeomba tuangalizie kuhusu hilo swala. Barabara ina umuhimu kwa sababu ndo barabara ambayo tunaitumia kupeleka abiria Meta, Mabatini. Kwa hiyo bajaji nyingi pia zinapita, na sio bajaji tu, hata magari pia. Ikiwa barabara kuu kule yuko na jamu, utatumia barabara hii ndio, lakini ndio hivyo, barabara iangaliwe, imekuwa na mashimo. Tunaomba tu kiujumla tuangalie kuhusu hilo swala sisi kama madereva. Kwenye masuala ya hatua bado hatujaichukua, lakini hata kama barabara pia ni mbovu, ila bado ushuru tunalipa. Ushuru tunalipa na ushuru wanaendelea kuchukua, kwa watutaidi tu watutengenezee hivyo.
Naam, tumesikia baadhi ya maoni kutoka kwa watumiaji wa barabara ikiwemo madereva, wananchi wenyewe. Asante sana kwa wewe ambaye mkopo mwanzo mpaka hii mwisho, tumefika mwisho kabisa. Naitwa Given Kitunda wa Big Star TV.